Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo? Bana, karibu na wakati mwingine tena tukiweza kukutana kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana mawili matatu kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo na yale ambayo yanaendelea kujiri sasa hivi katika anga za kimichezo. Hapa ndio sehemu pekee ambayo utaweza kupata ufafanuzi na uchambuzi wa kina kuhusiana na masuala mazima yote yanayoendelea katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara na kwingineko ambako taarifa zinako ajili. Bana, ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa ukiweza kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ukiweza kujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujiri, nawe bila shaka unaweza kuitizama popote unapokuwepo ukiweza kuenjoy na marafiki zako. Kizuri zaidi ni kwamba pindi ukifanya hivyo unakuwa unapokea ujumbe ama notification kwenye simu yako ikikueleza kwamba kuna taarifa mpya. Subscribe sasa hivi na ubonyeze alama ya kengele ili kuwa unaendelea kupata taarifa uhakika saa 24. Bana, tunazidi kuliangazia sakata la goli la Stephane Aziz Ki, miongoni mwa nyota ambao wapo ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Baada ya tukio lile kuweza kutokea, Yanga wameweza kutuma ile barua ambayo majibu yake inavyoelezwa ya kwamba mpaka sasa hivi shirikisho la soka barani Afrika limekamilisha kwa zaidi ya 90% uchunguzi kati ya tukio ambalo liliweza kutokea na uhusiano na upangwaji wa matokeo. Unafahamu kwamba Young African waliainisha kwamba kitendo alichokifanyiwa na refali wa mchezo pamoja na waamuzi wa VAR ni kama inatengenezwa kitendo cha upangwaji wa matokeo. Sasa shirikisho la soka barani Afrika CAF limeweza kusema kwamba asilimia zaidi ya 90 limeweza kukamilika kwa uchunguzi wake kuweza kubaini Mamelodi Sundowns, timu ya rais wa shirikisho la soka barani Afrika CAF. Je, timu hiyo inahusika katika upangwaji wa matokeo kama ilivyoweza kuainishwa? Watu wamejadili kule Afrika ya Kusini ambako wachambuzi wengi wa soka katika vituo vikubwa vya habari wamekuwa wakiweza kumnyooshea rais mikono, rais wa shirikisho la soka CAF Motsepe, kudai ya kwamba amekuwa akiipendelea klabu yake ya Mamelodi Sundowns na kumekuwepo na upangwaji wa matokeo katika ligi ya kule Afrika ya Kusini, wakidai kwamba upendeleo umekuwa ni mkubwa wa uwazi kabisa, ukiweza kuonesha kwamba wanahitaji Mamelodi Sundowns ndio wawe vinara tu wao, lakini sio timu nyingine. Na ukiweza kushuhudia miongoni mwa matukio hayo ambayo limeweza kusisimua mioyo ya Waafrika wengi wakiweza kutaka haki ya Yanga iweze kupatikana na sio janja janja, kwa sababu ni timu ya rais wa shirikisho, basi iweze kubebwa kwa namna hiyo. Ndio maana umeweza kuona vilabu vikubwa barani Afrika vikiweza kuungana kuweza kudai haki ya klabu ya Young African, mpaka timu ambazo za Waarabu kama nazungumzia Wydad Casablanca na wengine kibao, timu kutoka Morocco zimeweza kuungana kuweza kuitaka haki itendeke ya klabu ya Young African, huku Wasauzi wenyewe wakiwa wana imani ya kwamba Mamelodi Sundowns hakuwa na nafasi ya kuweza kwenda nusu fainali. Kilichofanyika ni ujanja tu ili waweze kwenda katika hatua ya nusu fainali. Sasa Yanga wenyewe wanakuambia kwamba kuikosa nusu fainali imeweza kuwasababishia waweze kukosa zaidi ya kitita kirefu kabisa cha pesa ambacho endapo wangeweza kukipata basi unaweza ukaambiwa kwamba wangeweza kufanikiwa zaidi katika mambo yao ya usajili na kuweza kuongeza idadi ya wachezaji ambao wangeweza kuisaidia klabu ya Young African. Sasa unafahamu baada ya Yanga kuweza kukosa Nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Unafahamu ya kwamba Yanga wameweza kukosa zaidi ya shilingi bilioni 140. Sasa hapa inakuwaje bilioni 140 Yanga wamekosa baada ya kukataliwa kwenda hatua ya nusu fainali? Unaambiwa inasikitisha mno, pengine hizi pesa wangezitumia kujenga uwanja wao wa pale Kaunda, lakini Motsepe hawezi kukubali ile. Ametumia nguvu alizonazo kuhakikisha Mamelodi Sundowns wanafuzu kombe la dunia la vilabu. Ikumbukwe kama Yanga angeshinda ubingwa wa CAF msimu huu, basi angefuzu kucheza kombe la dunia la vilabu na angepata zaidi ya shilingi bilioni 150 shilingi za Kitanzania. Kwa hiyo wenyewe Yanga wanahesabu ya kwamba pengine wangemtoa Mamelodi Sundowns, basi wangeweza kufika fainali na wangebeba taji hilo kwa imani yao kwamba lazima wangechukua taji hilo. Kwa hiyo ndio maana wanakuambia kwamba wamekosa zaidi ya shilingi hizo bilioni 150, huku shirikisho la CAF wenyewe wanasema kwamba uchunguzi kama nilivyoweza kuambia unaendelea na imethibitishwa, majibu yanatoka muda wowote kuanzia kesho. Wataweza kupata taarifa kuhusiana na kile ambacho kilichotokea kule Pretoria, katika jiji la Pretoria, uwanja wa Loftus ambako walikokuwa wakiweza kucheza klabu ya Young African dhidi ya Mamelodi Sundowns ambao na wenyewe wanatuhumiwa katika shutuma ambazo klabu ya Young African imeweza kuzitoa katika barua yao ambao waliweza kupeleka pale CAF kwa ajili ya kuweza kutaka haki itendeke. Lakini Mamelodi Sundowns ni kama vile hawaelewi kilichotokea, huku unaambiwa zaidi ya shilingi bilioni 5 za Kitanzania zimewekwa kwa ajili ya kuweza kuifurahisha klabu ya Young African. Sasa bilioni hizo 5 Yanga wanazipataje? Wanazipata kupitia Stephane Aziz Ki. Unafahamu ya kwamba baada ya mechi ambapo zilikuwa zikiweza kumalizika hizi mechi za Mamelodi na Yanga, hatua ya kwanza na hatua ya pili, kocha Rulani Mokwena sasa inavyoelezwa ya kwamba Mamelodi Sundowns wanaandaa ofa ya dola milioni 2 sawa na shilingi bilioni 5 za Kitanzania kwa ajili ya kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki. Huku pia unaambiwa Orlando Pirates wakijiandaa kutuma ofa kama hiyo kwa mshambuliaji huyo hatari kwa sasa Afrika. Ikumbukwe hicho ni kikianzio tu, inaweza kufika mpaka dola milioni 3 sawa na bilioni 7.5 ili kuweza kumng'oa Aziz Ki. Unaambiwa hii ni biashara nzuri sana kama Yanga wataamua kuweza kumwachia Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa kwa taarifa za ndani inavyoelezwa kwamba ameshakula mkataba wa miaka mingine mitatu kwenda kusalia ndani ya kiunga cha klabu ya Young African. Kwa hiyo ni taarifa njema kwa klabu ya Young African kupokea kiasi hiko endapo watakubali kuweza kumwachia Stephane Aziz Ki, ila itakuwa ni ngumu kweli kweli, ila tusubiri kuweza kuona taarifa rasmi itakuwa.